Baada ya uzinduzi wa uzi mpya kabisa wa mnyama Simba wa kimataifa, tunazungumza naye hapa, atuambie ameuonaje kwa upande wake, kwa sababu yeye ni mwanachama wa Simba Sports Club. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, niko na Fabian Mwakitalima. Kwema?
Wema unatoka kwenye uzi kama huu. Uzi bora, hatari sana.
Uona bwana, pende pende, umekishika bwana, umekishika
Umeshika hichi kitambaa? Eh? Hatari sana. Sunderland hajawahi kukosea kitu. Wala Simba hawajawahi. Blaza, usinichafue. Hii jezi 50,000.
makini na jezi
Oh, mwanangu, nauli ya kwenda nyumbani nimeilipa hapa. Hii nauli ya kwenda nyumbani nimeitoa hapo. Famasiala. Uzi hii jezi kama hujaivaa imekula kwako. Nimeivaa nyekundu bado, nimeivaa ya blue bado nyekundu, bado nyeupe, balaa duniani.
Na mimi nataka kujua Mwakitalima, kwa nini umechagua hii na sio nyekundu?
Tukutane.
Na
Nyekundu ninazo nyingi sana, nyeupe ninazo. Kabati langu mimi napanga mizigo ya mnyama Simba. Ya.
sawa, tuambie baada ya uzinduzi huu bwana, mnaelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambao mnaanza tarehe 27 baada ya kumaliza mchezo wenu dhidi ya Pamba. Ukiangalia unaonaje bwana?
Kwanza tuanze na Pamba Jiji. Tuwanyonyoe. Tukiwanyonyoa Pamba Jiji, wale FC Bravo watakuja kukutana na kilichowakuta wengine wote pale Lupaso.
Mna kazi nao?
Tuna shida nao. Hatuna kazi nao, tuna shida nao. Na shida tulionayo pale ni pointi 3 tu ndio tuna shida nazo pale. Pila biliani, pila kokoto, pila minyamanyama watakumbana nayo, lakini baada ya kumaliza kuvuna pamba, kwa sababu sasa hivi tunakwenda na kila mtu na alikotoka. Kila mtu alikotoka. Kama wewe unalima asali, tutamalizana na nyuki wako, lakini nyuki tulimalizana nao na akaja akawamaliza watu. Sasa tunakwenda kuvuna pamba. Mnyama anaingia kwenye mashamba ya pamba, tutavuna pamba wanavyotaka. Ni waahidi tu watu wa Mwanza wakae mkao wa kula, na ninakwambia mtanitafuta mpira ukiisha. Hatuna shida na pamba, tunapiga golizi 2 tu. Wakileta ujeuri tutapiga 3, wakituzingua tunawapiga 4, lakini 2 lazima. Nasikia wamekimbia jiji la kwao, wamekosea, wako Misungwi, wamekimbia Mwanza, wamekimbilia huko Shinyanga.
Kimbia? Wamekimbia. Huko wanajiandaa ama
Sio wanajiandaa, uoga wa maisha. Ukiona mtu nakimbia nyumbani kwako, hela ya kula una, umeenda kuhemea sehemu nyingine, watatukuta.
kwani kuna shida?
Kwani kuna shido? Hakuna shido, ila watatujua.
Kwani maandalizi?
Watatujua.
Fadlu ameshawasoma.
Yule kocha anavaa suti kama za Ahmed Ally, suti zote za vishati vile anavaa Fadlu vinatoka Belgium. Unafahamu Belgium?
Jua.
Basi ndo mambo hayo. Niwaombe tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.
Mwakitalima, tumalizie kuhusiana na jezi bwana. Wanasema kwamba jezi bora zaidi zinakwenda kuzinduliwa saa 6 na sio hizi wanasema ni za kawaida.
Tunaanza sisi. Kila jambo analolianza Simba wengine wanafuata. Hawa wanakwenda kuzindua jezi ya manyoka nyoka, hawaendi kuzindua jezi ya kuvaa watu, wanakwenda kuzindua jezi ya manyoka nyoka, wanakwenda kuzindua jezi za maua ambazo ukitembea barabarani nyuki watakufuata tu.
Hawawatishi na jezi.
Hawatutishi na jezi zao, jezi bora. Umemwona huyu Sunderland?
Umeona?
Wanasema sijui Sanda ameivalisha Tanzania na maana timu ya taifa.
Timu ya
Kwa hiyo wanaovaa majezi ya manyoka nyoka walivaa jezi kutoka Sunderland on the one. Huyu mwamba
kwa hiyo watamkataa kwa Simba ila kwa Taifa.
ukiangalia magolikipa katika mataifa mawili, magolikipa wote wametoka unyamani Simba Sports Club.
Unawaambia nini sasa?
Lakini kuna golikipa wetu mmoja hawezi kuiona AFCON.
Unawaambia nini sasa wana Simba kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya
Zidi ya Pamba.
Simba?
Niwaambie tu wana Simba, mechi na Pamba ni mechi ngumu. Pamba anajitafuta, sisi tumejipata. Umenielewa? Pamba anajitafuta, sisi tumejipata. Lakini kujipata kwetu tunakwenda kucheza fainali. Pamba tutomwacha salama, akaye ajue. Wameahidiwa milioni 50. Ni waombe wawaongezee tena motisha ili wavunjike miguu wakati wanahangaika.
Kumbe taarifa mnazo.
Taarifa tunazo. Wamewaahidi milioni 50, wawaongezee zingine ili waendelee kuvunjika miguu.
Asante sana.